Talanta za Zeysha. Karibu kwenye simulizi zinazosimuliwa na Zeysha. Karibu tena katika jukwaa la ndoto na mafanikio. Hapa ndipo tunaposhuhudia ndoto zikigeuka kuwa uhalisia, na hii ni Talanta za Zeysha. Leo tunashuhudia hadithi ya mtu mmoja aliyesimama dhidi ya vikwazo vyote, mtu ambaye alikosa kazi nyingi, akashindwa mitihani kadhaa, lakini hakuwahi kukata tamaa. Na huyu ndiye Jack Ma, mwanzilishi wa Alibaba, mfanyabiashara aliyebadilisha maisha mamilioni ya watu na kuonyesha kwamba ndoto zisizowekwa mipaka zinaweza kuwa uhalisia. Historia yake itakufunza imani, bidii na uvumilivu, kubadilisha ndoto kuwa ukweli. Karibu nikusimulie. Jack Ma alizaliwa mwaka 1964 katika familia maskini katika mji mdogo wa Hangzhou, China. Wakati watoto wengine walikuwa wakicheza hovyo mitaani, Jack Ma alikuwa akihangaika kujifunza Kiingereza kwa kuzungumza na watalii waliokuja kwenye mji wake. Alitembea kilomita nyingi kila asubuhi kwa miaka 9 kwenda kwenye hoteli moja maarufu ili aweze kufanya mazoezi ya Kiingereza bure. Hakuwa mwerevu darasani. Alifeli mtihani wake wa kuingia shule ya sekondari mara mbili. Alipojaribu kuingia chuo kikuu cha serikali alikataliwa mara tatu. Hatimaye alifanikiwa kujiunga na chuo baada ya juhudi zisizoisha. Lakini hata baada ya kuhitimu, changamoto hazikuisha. Alituma maombi ya kazi mara 30, zote alikataliwa. KFC walipoajiri wafanyakazi 24, yeye ndiye pekee alikataliwa. Polisi walikataa kumpa kazi. Hata alipojaribu kuomba kazi kama waiter, bado alikataliwa. Alianza kama mwalimu wa Kiingereza kabla ya kuanza biashara. Lakini ndani ya moyo wake Jack Ma alijua siku moja nitafanya kitu kikubwa. Aliendelea kuthubutu. Mwaka 1995 alipokuwa Marekani kwa mara ya kwanza, alikutana na kitu kipya, internet. Aligundua kuwa China hakukuwa na uwepo wowote wa mitandao. Hapo ndipo wazo la kuanzisha kampuni ya mitandaoni likazaliwa. Aliporudi nyumbani, alianzisha kampuni ya kwanza, ilifeli. Akaanzisha ya pili, ikafeli tena. Familia na marafiki zake walimwambia kuwa aachane na hiyo ndoto ya kipuuzi, lakini hakuacha. Mwaka 1999 akiwa na marafiki 17 ndani ya sebure ya nyumbani kwake, alianza kampuni mpya, Alibaba. Wakati huo hakuna aliyeamini kuwa biashara ya kuuza bidhaa mitandaoni kutoka China ingeweza kufanikiwa. Alikuwa hana pesa, hakuna benki iliyotaka kumkopesha, lakini alijua kuwa vision bila pesa ni ya thamani kuliko pesa bila vision. Alibaba ikawa jukwaa la biashara mitandaoni na kuunganisha wateja na wauzaji duniani kote. Leo hii Alibaba ni moja makampuni makubwa zaidi duniani. Jack Ma, mtu ambaye alikataliwa kila kona, amekuwa mmoja wa matajiri wakubwa duniani. Hakuiacha ndoto yake hata dunia ilipomwambia haiwezekani. Jack Ma alianzisha pia kampuni ya Alipay, mfumo wa malipo ya digitali ambao umeboresha biashara mitandaoni na kufanikisha malipo kwa mamilioni ya watu. Kwa mujibu wa Bloomberg, hadi Machi 7, 2025, Jack Ma alikuwa na utajiri wa dola bilioni 40.3 akishika nafasi ya 39 duniani kwa utajiri. Katika orodha ya matajiri wa China, Jack Ma alishika nafasi ya saba kwa utajiri kwa dola bilioni 28.57. Jack Ma alijulikana kwa misemo yake yenye motisha na mafanikio kama vile "Never give up", "Customer first", "Employment second", "Shareholder third" na kadhalika. Kutokana na juhudi zake, alibadilisha maisha mamilioni ya wafanyabiashara wadogo na watu wa kawaida nchini China. Alipata heshima kubwa kimataifa.
Kama mmoja wa wajasiriamali wenye ushawishi mkubwa.
Never give up. Today is hard, tomorrow will be worse, but the day after tomorrow will be sunshine. If you don't give up, you still have a chance. Opportunities lie where people complain, and success comes to those who keep pushing forward. Stay focused, work hard, and believe in yourself. Your time will come.
Kukataliwa si mwisho wa ndoto, kushindwa si laana. Mapito ni sehemu ya safari ya mafanikio. Ukiwa na ndoto, uthubutu na moyo usiokata tamaa, dunia haina budi kukusikiliza. Mafanikio ya Jack Ma yanatufundisha jambo moja: usikate tamaa. Jali wengine, chukulia changamoto kama fursa. Kwa kila ndoto unayokumbuka, hakuna njia fupi ya mafanikio, lakini uvumilivu hutoa matokeo. Hii ilikuwa hadithi ya Jack Ma. Ushuhudie vipaji vyako vikianguka kwenye mwanga mafanikio. Kumbuka, kila mwisho ni mwanzo wa fursa mpya. Kama umevutiwa na simulizi hii, unaweza kutoa maoni yako kwa kucomment, kulike na kushare ili iwafikie wengine, bila kusahau kusubscribe kwa Simulizi Kemkem. Kumbuka, kila talanta ina hadithi na mimi ndiye ninayekusimulia. Namaliza kwa kusema babu yangu aliwahi niambia, na mimi nakwambia wewe rafiki yangu, kila kushindwa ni funzo, kila mafanikio ni matokeo ya uvumilivu. Ulikuwa nami Zeysha.